Zoezi la upuliziaji wa dawa kwa ajili ya kukabiliana na homa ya dengi ambalo lilianza Mei 16 mwaka huu hatimaye limehitimishwa hii leo, ambapo hadi sasa mabasi zaidi ya 500 yameshapuliziwa, lakini lengo lilikuwa ni kupulizia mabasi 600. Lakini je, ni yapi mafanikio ya zoezi hili?
Kwa hiyo tulivyoanza, tulianza kidogo tukisuasua, lakini baada ya kuhamasishana na wao wamiliki wa mabasi walipatia mwitikio huo, hadi ninavyokuambia sasa hivi tuna mabasi 547 ambayo tayari yamenyunyiziwa dawa, na malengo yetu tunatarajia kwamba tungepata hata mabasi 600. Kwa hiyo utapata jibu ambalo ukiangalia kutoka hiyo bado ni idadi ndogo ambayo bado watakuwa, na tunaamini hao ambao hawajapiga ni wengi, labda wako mikoani, hao aidha magari hayo ni bado yako gereji, lakini sisi tunayo malengo yetu ipafikie hapo kesho kila gari inayoingia humu ndani ina maana itoke imefanya nini, imefanyiwa unyunyiziaji wa dawa.
Hili ni miongoni mwa mabasi ambayo tayari yameshapuliziwa dawa hii kwa ajili ya kukabiliana na hili tatizo la dengi jijini Dar es Salaam. Lakini je, ni ipi kauli ya madereva, makondakta pamoja na wasimamizi wa mabasi haya kuhusiana na gharama ambazo zinatozwa kwa ajili ya zoezi hili?
Nimeona ni nzuri kwa vile ni agizo la serikali, lazima uzingatie, ambao ni kwa ajili ya kuua labda wale mbu wasitoke hapa waende na mkoa mwingine, wabaki waishie hapa kwenye gari. Ile ni agizo. Sasa sisi tukisema tuzungumza kwa nani limesaidia, tumeona ni agizo tumelitekeleza na tumetelekeza, limetimiwa, tumemaliza.
Zoezi ni lizuri, lakini kutokana na zoezi ni lizuri, kwa bei wanayochaji ya kupiga dawa ni kubwa. Hii ni kutokana na biashara jinsi ilivyo, biashara hakuna ya mabasi kama ya kwetu, lakini ukiona bei alafu unatoka unarusikia gari limerudishwa mpaka ulipe hela keshi ndio uweze kupitiliza. Kama una hela keshi gari lako hawezi kutoka nje ya Ubungo.
Ile hizo siku ulisikia nalo mkimoyoni. Yaani kutokea unapona dengua, wakati mimi kila siku napiga dawa. Ndani ya gari. Kabla dengua napiga dawa kila siku. Dawa mende, kunguni. Sawa, hiyo yote napiga humo. Sasa nashangaa nakuja kuna elfu 65, kalipa mimi cash. Nimebeba gari tano, kamwana tano, zote na magari zote ninazo. Na risiti ninazo. Alafu kiangalia risiti nililipia shilingi 65,000, kuna risiti ndio nimepewa karatasi kwenye shilingi 10,000, lakini nimeridhika nazo.
Tulipokea usimamizi wa kupiga dawa kwenye mabasi, tuliupokea vizuri na tumeutekeleza vizuri, na baadhi ya mabasi mengi yamepigwa hizo dawa ambazo zinasababisha kuzuia maambukizi kuhama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Wakati zoezi la upuliziaji wa dawa katika kituo hiki cha mabasi yaendayo mikoani pamoja na nje ya nchi likihitimishwa hii leo, ni ipi kauli ya abiria kuhusiana na zoezi hili?
Upuliziaji dawa si mbaya, lakini swala la upuliziaji kwenye chombo ni swala la muda. Mimi nafikiri kinachohitajika kukinga nchi inahitajika kufahamu hali ya raia wake. Kuna wenye uwezo na raia wasio na uwezo.
Zoezi hili ni zuri sana, lakini limekuwa na uchakachuaji mkubwa sana, kwa sababu tulitegemea upulizaji wa madawa utakwenda labda huduma ya bure, kwa sababu serikali ni sehemu ambayo ya kutusaidia sisi wananchi wake, lakini sasa imekuwa kwamba kuna uchakachuaji wa hali ya juu. Risiti ya manispaa imeandikwa shilingi 1000, na maana kwamba wenye mabasi watachangia shilingi 1000. Lakini sasa kwenye risiti, kwenye sehemu iliyoandikwa 1000 imekatwa, wameandika 65,000 kwa mkono.
Wamiliki wa mabasi kuwe na utaratibu wa kupulizia kila baada ya miezi 2. Tukifanya hivi itakuwa zoezi hili linaweza kwenda vizuri sana ipasavyo. Kwa sababu hata watu wengine wanakero wasafiri wengine kwa ajili ya mende, kunguni na wadudu wengine wasioonekana katika macho, kwa sababu kuna wadudu wengine wanaonekana, wengine hawaonekani, na hii inasaidia kwa watu wengine wanaoumwa magonjwa. Tunaua vijidudu kwenye gari mle, kwa sababu kuna watu wanatapika kwenye gari, wanaharisha. Kwa hiyo tunapopita sisi tunaua vijidudu ambavyo vinaweza vikatuletea matatizo zaidi ya haya mengine.
Haya nyuma yangu ni baadhi ya mabasi ambayo hadi sasa tayari yameshapuliziwa dawa hii kwa ajili ya kukabiliana na tatizo hili la dengi ambalo limelikumba jiji la Dar es Salaam. Ikumbuke tu kwamba kwa mabasi yote ambayo hadi sasa yatakuwa hayajapuliziwa dawa hii hayataruhusiwa kusafirisha abiria. Naitwa Ntibashima Edward na hii ni Clouds TV habari.